Wizara hiyo. Na kama anavyoripoti Nick Wambua, uchunguzi tayari umeanza huku mkewe Nkaiserry, Helen Nkaiserry, akilazwa hospitalini kutokana na mshtuko wa kifo cha mumewe. Viongozi serikalini na katika upinzani wamejitokeza kutoa rambirambi zao. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa hiyo kidogo imepata mushkil, lakini katika muda usiokuwa mrefu nitaweza kukuletea. Rais mstaafu Daniel Arap Moi ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi kwa Rais Uhuru Kenyatta na familia ya Meja Jenerali Joseph Nkaiserry. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Mzee Moi amesema kwamba kifo kimeipokonya serikali waziri mkakamavu na pigo pia kwa jamii ya Wamasai. Viongozi wengine pia walitoa risala zao wakiwemo wanasiasa na katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli.
And this sudden death has robbed us a true leader who have sacrificially given his all to serve this country.
We know that he has served the people of Kajiado Central and Kajiado County at large, and actually the Maasai community, very, very diligently with all the commitment that he has given to his position.
General Nkaiserry, to a large extent, had made sure that Kenya was safe. And under his leadership, I think the men and women who work with him, Kenya became more secure in the last 2.5 years or 3 years that he was Minister for.
And on behalf of Kenyan workers, on behalf of my family, on behalf of myself, on behalf of the people where I stay in Ildamat, I just want to take this very important opportunity to say to the family, pole, and these are direct my condolences, and condolences that stems from a person who represents workers in Kenya, Africa, and globally.
Great guy. Even when he became a minister, he would still come to the members' lounge in Parliament and spend time with us. He was still humble. He had time for every one of his colleagues.
I was a very, very soft man, very, very passionate man, and I'm sure you, even some of the pictures you could see, we were laughing and he was giving me a high five. And that's how I've been with we every time we met. And even in his toughness, he had a very, very soft interior.
And I remember him telling my party leader, "Mkubwa, ambia huyu kijana sasa awache kupiga kelele." That was like 1 month ago in a church function, in a burial, in a mass, in a requiem mass. He was a very kind-hearted man, and one time he also detained me for 5 days in Pangani, and I took it with stride and I saw it as part of his national calling.
Wanaomjua wanasema hutoa sauti ya kijeshi anapokuwa katika mazingira ya kazi. Kadhalika, wapo wanaosema kwamba alikuwa waziri aliyeelewa sana swala zima la usalama na hata Rais Uhuru